Kilimo cha umwagiliaji kinapigiwa chapuo kwa nguvu kubwa kwa kuwa aina ya kilimo hicho huwawezesha wananchi kulima msimu wote bila kutegemea mvua. Katika wilaya ya Hanang mkoa wa Manyara ni miongoni mwa watu waliofaidika kupata mradi huo katika kijiji cha Endagau, kata ya Endagau. Lakini licha ya serikali kutenga zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa ajili ya mradi huo, kumekuwa na vuta ni kuvute kwa baadhi ya wananchi, hali inayosababisha mradi huo kuchelewa kuanza. Busara za mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Cuthbert Sendiga huenda zikazaa matunda mara baada ya kukutana na wananchi katika mkutano wa hadhara na kukubaliana kumaliza mvutano huo ndani ya mwezi mmoja. Ilimbidi mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Cuthbert Sendiga awaelimishe wananchi kwa vitendo.
Sasa kule kulikojengwa skimu ya kwanza ndipo penye maji ya kutosha, ndipo penye chanzo kikubwa cha maji ya kutosha sisi kuweza kusambaziwa maji hapa kwenye nani wilaya yetu hii yote, lakini Endagau nzima kila mwananchi akanufaika. Sasa ninaambiwa wakati wa ujenzi wa skimu ya kwanza ati kuna watu waliporwa mashamba yao. Kwa hiyo hawataki tulete fedha pale kwa ajili ya mradi mpaka walipwe fidia. Mimi nimekuja kwenu kuwaomba, lile eneo lilikuwa ni eneo lenye unyevunyevu. Sidhani kama palikuwa pana mtu analima mpunga pale. Inawezekana ni eneo langu mpaka kule chini, lakini kulima nitalima mpaka hapo kwa sababu kule hakuwezi kulimika kutokana na hali ya eneo jinsi lilivyo. Hivi ni kweli ndugu zangu, busara zetu za kawaida na hekima zetu za kawaida ambazo Mungu ametupatia, tunashindwa kuacha eneo la ekari 2 ama kipande chako, sababu kuna watu wanauliza hakuna hata mtu mwenye ekari 3 pale, hakuna. Nilipiga hesabu ya idadi ya namba, si ndio mzee, siku ile? Tukigawanya kwa idadi ya watu naoambiwa kwamba ndio eti wanaodai, maana yake ni kwamba pale kila mmoja alikuwa labda anakajisehemu ka hivi. Jamani, hiyo story ni ya ukweli? Mimi nimekuja tuzungumze, alafu niwaachieni hili. Niwaachieni hili kwenye mikutano yenu ya vijiji. Tuache maendeleo yafanyike. Maendeleo haya yakifanyika sio kwa faida yetu sisi, ni kwa faida ya vizazi vyetu. Sisi tunakufa kesho, tutakapoondoka watoto wetu wasikanyage kanyage makaburi yetu kwa hasira. Wajukuu zetu watapanda juu ya makaburi yetu watimbetimbe, ili lizee bwana alipokufa walikuwa wana akili, wana akili kabisa. Wajukuu wanatutimbatimba, si sawa. Tuamue kwa hekima na busara. Kama ulikuwa na kisehemu kinachotoka hapa eti mpaka pale ndio kumepita mradi, jamani, tukulipe fidia gani? Na hii fedha nafikiri imebakiza sijui mwezi mmoja na nusu. Kama sio mwezi mmoja na nusu basi miezi miwili. Mwaka huu wa fedha unavyoisha, si ndio? Kama hatujafanya maamuzi, Mheshimiwa Rais anachukua hela yake anapeleka sehemu nyingine. Sisi tunabaki hapa tunang'ang'aa macho. Tuko tayari kukosa fedha kwa sababu ya watu wachache ambao pia hawataki kuachia. Hiyo fedha kesi sio ya jana. Lakini pia ukiona watu wanajikusanya, leo wako 10, kesho 30, kesho kutwa 50. Ah, jamani, sio vizuri. Moja ya jambo kubwa ambalo mwananchi anatakiwa kulifanya ni kuunga mkono juhudi za serikali yake. Kipi ambacho kitakuwa kina faida kwetu sisi? Ni kupata utaalamu huu, kilimo hiki cha kisasa, ili tufaidike wote na wengi, ama wachache waendelee kung'ang'ania kwamba wanataka kulipwa fidia. Lakini nilipowauliza hiyo fidia ambao wanadai ni shilingi ngapi, hawajui. Wao wanataka tulipwe fidia. Sasa hii bilioni 1 ni kwa ajili ya kutunufaisha wote. Je, tugawe kwenye bilioni 1 hii tuwalipe kwanza watoto fidia na bakia ndio tuendelee kwenye mradi? Ni kitu ambacho pia hakiwezekani. Kwa nimekuja kusimama mbele yenu hapa sio kutafuta suluhu, la hasha. Nimekuja kuwaomba muachie miradi iweze kutekelezeka kwa manufaa ya wananchi wengi. Wale ambao walikuwa kweli kwenye changamoto hiyo wanasema kweli hapa palikuwa pakwetu, tukaambiwa tupishe uje mradi.
Wamuogope Mungu, wajiorodheshe wale waliopata kweli hasara tuwajue, ili halmashauri iwatafutie mashamba mengine ya kulingana na ukubwa wa eneo lake alilopoteza. Ama sio jamani? Sasa ninaambiwa wakati wa enzi za Mheshimiwa Mary Nagu, sio leo hiyo issue nawaambia, enzi za Mheshimiwa Mary Nagu waliosema kwamba pale ni pakwao walikuwa hawafiki 10. Miaka kadiri inavyokwenda sasa hivi wako si 100 na ngapi, wametoka wapi? Yaani hivi ninavyoongea na nyinyi ni wengi, wanafika wangapi kaka?
108.
108 kweli jamani, kutoka watu 10. Ina maana hata aliyezaliwa pia anatakiwa apewe kinini kijisehemu. Sasa tunakosa maendeleo. Tuna hela tumepewa, hatuna pa kwenda kuipeleka. Muda sio mrefu Mheshimiwa Rais ataichukua. Natamani mngeona namna ambavyo viongozi wenu wa mkoa wanavyopambana kutafuta fedha za maendeleo kwenye mkoa huu. Sasa hebu niambie, mradi kama mradi unatunufaisha vipi? Na changamoto zopo sasa hivi ni zipi kabla hatujaruhusu mradi mkubwa kuja?
Asante mkuu wa mkoa. Kwa kuhusu mradi huu, mimi nafikiri kuna upotoshaji wa kwamba watu wameukataa. Wananchi hawajakataa, hao hata wanaudai. Watu wa kwanza kabisa waliokuwa wanadai pale ni watu 87. Kadiri ya mimi nilipokea na kutoka maelekezo ya mbunge, siku moja tulienda nao ofisini kwake, alituita akasema kuna wanaodai watu wengine 28 kati ya 21 nafikiri na 87. Akasema hebu waunganishe. Tukakaa hapo ofisini kwangu tukafanya kikao, wakasema sasa waungane kama kuna malipo, lakini waliolalamika ni watu 87 wa mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Ndio.
Na eneo wanalolalamikia kwamba limechukuliwa lina ukubwa wa ekari kama ngapi?
Kwa kweli tathmini rasmi haijafanyika kwa sababu kipindi wameondoka, watu walipoondolewa na mimea yao pale palipotengwa ndani ya mita 200, ukingo ulipowekwa pale palifunikwa na maji.
Palifunikwa na maji.
Kwa hiyo walipoenda mahakamani wakataka tathmini ya eneo hili, halikufanyika kwa sababu ya eneo lile lina maji.
Maji.
Sasa hesabu ya eka haijafanyika. Kila mmoja, wengine ni wazee. Sasa unamuuliza ulikuwa na kiasi gani, anasema shamba yangu ilikuwa kubwa kubwa tu kidogo, eneo vipimo halisi hakuna.
Nakumbuka tulizungumza mzee ofisini eh?
Ndio.
Palikuwa na ekari ngapi?
Ekari 26.
Asante. Eneo linalolalamikiwa tukiliunganisha lote tunapata ekari 26. Sasa naomba nyinyi wenye kalukuleta huko chukueni 26 gaweni kwa 108. Walipokuja na idadi ya watu 108, mimi nikasema hakuna shida, basi tugawe hizo ekari mara namba 108, tuone kila mmoja amepoteza kiasi gani cha eneo. Sijui kama mnanielewa. Nani kashapiga hesabu hapo? 26 gawa 108 tunapata ekari 0.2. Wataalamu wa kilimo mpo hapa? Naomba nihesabie hapa 0.2. Yuko wapi mtaalamu wa kilimo? Nihesabie hapa 0.2 kwa upana na kwa urefu, nihesabie. Weka alama, weka alama. Tunaanzia hapa, weka alama. Twende 0.2. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo wazee wangu hapa kasimame kule. Haya jamani, tunashindwa kupata mradi mkubwa wa bilioni 1 kwa ajili ya kisehemu hiki hapa. 108 Tunapata ekari 26. Sasa kwenye vijisehemu hivi kuna wale wenye sehemu ndogo na kuna waliopoteza sehemu kubwa kidogo, si ndio? Kwa hiyo inawezekana wakati wa kugawagawa tukamkuta Queen kisehemu chake ni hiki hapa. Huyu ati na yeye anazuia mradi, anadai fidia. Mmeelewa? Alafu maana hapa nataka tuende vizuri kama darasani kusudi tuweze kuelewa. Alafu mwingine huyu hapa, yeye huyu lote ili hapa ni la kwake huyu. Na yeye anazuia mradi ili Samia aje amlipe fidia. Sio kama mnanielewa? Alafu kuna mwingine yeye sasa ndio hatari zaidi, kaeneo kake haka hapa. Haka ndio kalikochukuliwa kwenye sehemu ya mradi. Na yeye anataka fidia ili mradi uweze kufanyika. Tuwe wa kweli wa nafsi. Hawa wenzetu 108. Sisi kama kijiji, kama wazee, kama wananchi wapenda maendeleo, ninawaomba mkae na hawa 108, mzungumze nao, tuendelee kufanya mradi pale.
26.
Sawa?
Nilikuwa naomba hata kwenye kikao chetu cha serikali tulipokaa cha kwanza, tuliomba serikali nendeni mkapime kabla ili walete vipimo halisi. Hawakwenda.
Ndio.
Sasa hivi maji yamejaa. Sisi tunakisia habari ya eka 26 sio kweli. Shamba lile ni kubwa, hata tukienda sasa hivi kwa macho mkaangalia, ni eneo kubwa.
Ekari ni ngapi?
Ile inaweza kufika 30 au 40.
Haya, hata kama tukichukua ekari 50, 30, 40 wekeni pembeni, tuchukue ekari 50 tugawe kwa watu 108. Uone kila mtu anapata kipande chake. Tuchukue tu 50 kamili tugawe kwa 108.
Lakini
Bado sehemu ni ndogo. Mimi tulikaa na nyinyi ofisini tukazungumza na nikawaambia haya.
uzuri ni kupima.
Kwa hiyo yani ni kitu ambacho hakiingii kwenye akili kwamba kwa kuwa pamejaa maji basi kipimo kitapotea. Hapana. Hata kama kumejaa maji bado kipimo kinaweza kuonekana, kwa sababu nikitoka hapa mpaka pale labda ni mita kadhaa. Hata kama kumejaa maji, ambacho nitashindwa ni kufika pale kwa kutembea, lakini kwa kuona najua hapa pana ukubwa gani, au sio jamani? Kweli. Mimi nadhani tukubaliane kwamba swala hili halihitaji ubinafsi kwa manufaa ya wengi. Tuna vijana wengi hapa ambao tunalalamika sasa hivi hawasikii. Wakipata uhakika wa kilimo cha kisasa, si ajabu wakamia shamba na si wazazi pia tukapumua. Vijana wetu wakipata uhakika wa mazao ambayo yanauzika, watahamia shamba, sisi wazee huku tutapumua. Watapata 200 yao, wataondoka mtaani, watajisaidia, lakini yawezekana Mungu akiwagusa mioyo yao akatusaidia pia na sisi wazee. Wazee wangu, ninaomba swala hili tutumie hekima zaidi. Hata mtembee na makaratasi 500, huu mradi huu ndio mkombozi peke yake wa eneo letu. Na nawaomba sana viongozi wangu wa kisiasa, hili mlisimamie. Huu ni utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi, kilimo cha kisasa, kilimo bora, skimu za umwagiliaji. Hapa mniambie tunamlipa nani hapa? Hapa tunamlipa nani hapa, mheshimiwa diwani?
Awali mgogoro unatokea ilikuwa kijiji kimoja, viko vitatu.
Sasa hivi viko tofauti tofauti. Kaeni pamoja.
Wako hapa, naomba karibuni wenye viti wenzangu.
Wako wapi wenye viti? Mmoja na wa pili pale. Hekima na roho wa Mungu aende kuwagusa kwenye hili. Kwenye hili. Kwa sababu hata wanaodai fidia sababu wakija kupigia vihesabu kama tele zenyewe zingelikuwepo, mtu labda anapata shilingi 43,000. Akitoka na 43 yake sasa hivi hata nyumbani kwake afiki. 43 ni chupa zangu za nani baridi ngapi zile sijui tatu, kama kanamwagilika miaka 7, 15, 20 umehangaika na kwenda kuchukua shilingi 43,000. Kwa mimi nadhani hekima za Mungu zituongoze kwenye hili kwa manufaa ya watoto wetu na vizazi vyetu. Saa nyingine kukosa nako ni kupata. Mmeelewa? Saa nyingine kukosa pia ni kufanya nini? Na kushindwa pia ni kushinda. Vyote ni neema Mwenyezi Mungu. Hili tulimalize ili wananchi wetu waweze Tumalize kufunga huu mjadala umalizike kabisa, maisha yetu hapa yaweze kwenda vizuri na tuwapunguzie shughuli hawa wazee wanaotembea muda wote, wanakanyaga mguu Dodoma, Dodoma, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dodoma, Dar es Salaam, kizee wiki hapa. Dodoma, Dar es Salaam, Dodoma, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Jamani, Mungu awabariki sana. Ninawatia upako. Roho Mungu aende kuwasimamia mkafanya vita jamani. Mama Samia oye! Mwezi mmoja mniite.
Mkuu, mimi naomba kwenye hili naomba niseme.
Lakini sio kwenye hili tena. Kwenye hili hapa tulifunge.
Tulifunge kwenye hili.
Twendeni tukafanye kazi. Mwezi mmoja tuje hapa tuzungumze.
Nakubaliana, lakini naomba niseme moja tu, kwa sababu ukiondoka hapa uwe na uhakika wa jambo.
Sawa? Ehe.
Hakuna kitu kizuri kama kusema jambo mbele ya Mwenyezi Mungu likawa la kweli.
Sawa.
Lile eneo mimi nadhani hawa wazee wangu ni kama vile sijui, labda watu kwa sababu nao wamehangaika sana wanachanganyikiwa. Kiongozi mkuu wangu, mkuu wa mkoa, lile eneo ukilitafuta kwa mapana, lina mapana ya mita 200 kwa 200.
Ambazo ni ekari ngapi?
Ukitafuta sasa, nikwambie sura nzuri ya kikao na utaratibu wa mashamba yao yale.
Ehe.
Kuna mwingine pale unaweza kukuta ana hatua 20 kwa 20.
Sawa.
Kuna mwingine ana hatua 40 kwa 30.
Sijakataa.
Ndio sasa, ndio.
Kuna mwingine ana kipenyo. Sasa
Sasa nikuombe sasa. Maana ndio ninachotaka mimi kuondoka hapa.
ndicho nilichokizo. Hapana, nilichoongea mimi ni hivi.
Ndio. Ndio.
Mwenye kipenyo kidogodogo, yaani mwenye hiki hapa hiki. Unamwona huyu? Mwenyekiti unanisikiliza?
Nakusikiliza sana.
Mwenye hiki hapa hiki na mwenye hili kubwa hapa na mwenye ekari tatu, wote waende kuomba busara ya Mungu, kesi ishe.
Asante.
Haijalishi mwenye eneo kubwa au mwenye ekari ndogo. Ndicho nilichokuja kuwaomba na si vinginevyo.
Umepokea mkuu.
Kwa hiyo mkikaa mtazungumza, jamani, hasara roho.
Asante.
Hasara nini? Mama Samia oye! Hasara nini? Hasara roho babu we.
Umepokea Roho Mtakatifu atutangulie.
Hasara roho. Haya, kakaeni na nyinyi wazee wangu, niliwaomba siku ile na leo nimewaomba tena. Niliwaomba siku ile, si ndio? Na leo nimewaomba tena. Twendeni tukazungumze kwenye vikao vyetu huko, tukubaliane. Na mimi nishawachia upako. Shawachia maupako, kija hapa tukute mambo yote yameenda vizuri.
Kaimu mhandisi wa umwagiliaji mkoa wa Manyara, Richard Mgaya, anaeleza faida za mradi huo.
Kwa ufupi, mradi wetu wa Endagau ni mradi wa umwagiliaji ambao ulianza ujenzi wake tokea 2014 na mpaka leo unaendelea. Mradi huu utaenda kunufaisha zaidi ya wakulima 250 na jumla ya hekta ambayo itaenda kumwagiliwa ni hekta zaidi ya 200 250. Mradi huu utaenda kunufaisha wakulima zaidi ya 250 na wakulima hao wataenda kufaidika sana sana kwenye wakulima wa zao mboga mboga kama cabbage na vitunguu. Kwa hiyo tunategemea wananchi wakulima waupe kipaumbele mradi huu ili uweze kuwasaidia na ikawe tija kwao katika kuwainua kiuchumi katika shughuli zao za kila siku.
Asante kwa kuifuatilia Walter Habari. Mimi ni John Walter.